Naam, e bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ni kwamba Jux amempeleka mpenzi wake Prissy nyumbani kwa mama yake mzazi. Tunakumbuka kwamba juzi tuliona shamra shamra, na zile shamra shamra bwana zilikuwa ni pale Mbezi Beach nyumbani kwa Juma Jux mwenyewe, ambapo dada wa Jux Fatuma alikuwepo pale kwa ajili ya kumpokea wifi yake baada ya kutoka airport the next day. Tukamuona Jux akiwa yuko pale nyumbani na mpenzi wake Prissy wakifanya sherehe, na wifi wa Prissy ambaye ni dada yake Jux anaitwa Fatuma ndo alikuwa anasimamia ile show nzima ya ile event ambayo ilikuwa inaendelea pale nyumbani kwa Jux Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. So baada ya hapo ni kwamba kitu ambacho sasa hivi kina trend bwana ni kuhusiana na issue ya Jux kumpeleka Prissy nyumbani kwao kwa mama yake kabisa mzazi. Kwa hiyo hii ndio moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko, lakini pia kuna video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha mama yake Jux akiwa na have fun pamoja na Prissy wakiwa wana dance, wanacheza, wana enjoy. Bwana ni moment ambazo kiukweli zimewavutia watu wengi sana, na page nyingi tu hapa Tanzania zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo ambalo lilikuwa linamuonyesha mama mzazi wa Juma Jux akiwa amempokea Prissy nyumbani kwake, akiwa pia ana have fun na Prissy pamoja na watu wengine wa karibu wa Jux. Ni moja kati ya moment ambazo kiukweli zinaonyesha jinsi gani ambavyo familia kwa ujumla imempokea Prissy kama mwanafamilia wao, kama mkamwana, wanasema hivyo Waswahili. Kwa hiyo moja kwa moja hii inaonyesha kwamba bwana love is on the air, na mpaka umeona kwamba mtoto wa kiume anampeleka msichana nyumbani kwa mama yake, ujue kabisa kwamba yani msichana yoyote yule akitambulishwa kwa mama, ujue kabisa anaolewa. Naelewa eh? Yani kodi ndo iko hivyo, yani kwa wanaume wote nadhani wanaelewaga hiyo kwamba msichana mama akitambulishwa mwanamke huyo mwanamke anaolewa, kwa sababu kama mpaka wamama wenyewe wanajua kabisa kwamba vijana wao wataruka, lakini msichana mmoja akiletwa nyumbani kutambulishwa, ujue huyo ndo msichana ambaye huyu kijana ametulia, ameamua kutulia naye. Kwa hiyo kama Jux amempeleka Prissy nyumbani kwa mama yake, it means kwamba Jux yuko serious na ana plani hiyo kabisa ya kumuoa huyu dada. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho sisi tumenoti. Umeona bwana eh? Na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, na hiki kitu hatujawahi kukiona before. Katika wasichana wote ambao Jux ameshawahi kudate nao hatujawahi kuona msichana yoyote yule akipelekwa nyumbani kwa mama mzazi wa Jux, lakini huyu Prissy imekuwa ni tofauti. Yeye amepelekwa mpaka nyumbani kwa mama Jux, which means kwamba Jux yuko very serious na hii relationship kati yake yeye na Prissy. So hapa kuna pages zimekuja kuripoti, kwa mfano Juma Lokole ameposti hiyo video ikimwonyesha Prissy yuko na mama mkwe, akaandika hapa kumekucha kumekucha. Alafu kuna posti nyingine pia wakaandika kwamba penzi limekolea nazi, leo ni kupika na kupakua. Umeona bwana eh? Kuna mtu mwingine alafu kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana familia imechangamka hii, wakiwa wanamaanisha kwamba familia ya Jux imechangamka kweli kweli kumpokea Prissy. Sasa comments zimejitokeza nyingi. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana nani, amesema kwamba nani kamweka malizeti mama yake Jux, mbona huyu Mnigeria anataka kututawala? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kuuliza sio ujinga, hapo mama anacheza kama bubu au anaongea naye, nauliza tu. Kwa mtu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba Prissy tunajua kwamba ni Mnigeria na anaongea Kiingereza. Kwa hiyo huyu alivyosema kwamba mama anacheza kama bubu au anaongea naye ni kwamba anataka kujua kama mama yake Jux anaweza kuzungumza Kiingereza, ni kucommunicate kwa lugha hiyo ya Kiingereza na Prissy. Ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ila wa mama wa kibongo sasa ndo nini hicho alichokivaa kichwani. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba ameandika kwamba kapitishwa na mama mkwe, ndoa tunayo na wifi tunatamba naye na vishangazi vingi vingi tu tutapata inshallah kheri. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine hapa amekuja amecomment akiwa ameandika kwamba dada ana nyota kali sana huyu, hata mimi nimemkubali. Umeona, hiki ndio kitu ambacho tulizungumza tokea awali kabisa wakati hii couple imeanza kutrend Nigeria. Umeona yani Jux alivyokanyaga Nigeria bwana, tukazungumzaga na tukaweka wazi kuhusiana na hii issue kwamba huyu Prissy anaonekana ana nyota. Yani huyu Prissy anaonekana ana mvuto wa hali ya juu. Umeona bwana, kwa sababu Jux of course amesha date na wasichana wengi, lakini hajawahi kutrend kiasi hiki. Umeona? Yani hajawahi kutrend kiasi hiki internationally.
Yani Jux mpaka ametrend kimataifa mpaka Nigeria kijana ametrend, ujue kabisa kwamba huyu dada yuko na nyota. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo uaga pia wavulana uaga wanazingatia bwana, unaelewa eh? Yani kuna kipindi unaweza ukawa una date na mwanamke unaona kabisa kwamba mambo yako hayaendi, ujue kabisa kwamba binti ambaye uko naye nyota hana. Lakini kuna kipindi unakutana na binti ambaye huwezi amini, sio mzuri au uzuri wake ni wa kawaida, lakini mambo yako yanaenda mnyamwezi. Kwa hiyo unaelewa kabisa pia kwamba okay, hapa huyu binti bwana ana nyota au tunaendana au nikiwa naye mambo yanafunguka, kuna kuwa na baraka humo ndani. Kwa hiyo unaweza ukasettle. Lakini kwa jinsi ambavyo tunavyoona sasa hivi relationship ya Jux na Prissy, bwana, relationship yao ni ya moto sana, kama kipindi kile ambacho Kajala alivyokuwa yuko na Harmonize. Umeona eh? The same ilikuwa hivyo hivyo, tofauti na kipindi ambacho Harmonize alivyokuwa na trend na wakati Harmonize ana date na Brianna au Sara. Umeona eh? Ni kipindi ambacho Konde alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuwa promote hao. Lakini pia mambo yalikuwa hayaendi sana, lakini kipindi ambacho yuko na Harmonize, wakati Harmonize ana date na Kajala ni kwamba walikuwa wana trend wao tu Instagram kwa muda wa miezi 10. Unakumbuka ile? Yaani miezi 10 ni Harmonize na Kajala tu wanaozungumziwa mitandaoni. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tunaanza kukiona sasa hivi kwa Jux. Pia inaonyesha kabisa kwamba binti ambaye sasa hivi anadate naye yuko na bahati nzuri. Umeona eh? Huyu binti ana nyota, ana upako au vipi bwana? Mtu mwingine anasema kwamba she's loved. Those are hurting, she's here to stay. Kuna mtu ameandika hivyo. Huyu naona ni Mnigeria, ameandika Kiingereza hapa. Amesema kwamba bwana huyu Jux, huyu binti amependwa na wale ambao wanaochukia hii kapo wajue tu kwamba Prissy haondoki aendi popote. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu Prissy kachangamka bwana. Muda wote anafurahi tu, ndio maana kapendwa ukweni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Priscilla ana nyota kali sana na amejua kupiga pasi kama Ronaldo. Yaani nyie si mnaona ukweni amesha kubalika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huo si mwembe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana hapa basi ndoa ipo kama mama mkwe anaonyesha kabisa kwamba amemkubali binti. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ni wazi kabisa kama Jux ameenda kumintroduce huyu bebe kwa mama yake mzazi, ujue kabisa kwamba hili jambo limeisha. Watoto wa kike huaga mara nyingi tu wanaenda kukutambulisha kwao. Yaani hiyo ni kawaida. Mtoto wa kike kwenda kukutambulisha kwao ni kawaida sometimes kwa baadhi ya tamaduni, lakini kwa mtoto wa kiume ukiona ameenda kukutambulisha kwao ujue unaolewa. So ndio hicho ambacho tunakiona hapa kwa Jux. It means kwamba Jux ameamua kusettle na huyu dada. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.